Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, ani wakati mtoto tumekutana kwa zora mtendo kwa mitandao ya kijamii. Tupo na madada NANDY ameamua kumjibu Juma Lokole baada ya Juma Lokole kwa posti na kusema kwamba NANDY ana mimba nyingine, ana mimba nyingine kwa sababu tumbo lilivyo ni kama vile dada fulani ambaye ni mjamzito, lakini waje wasema kama jamani, hiyo sio mimba Juma Lokole, hilo hicho ni kitambi. Na kuna mwanamke mmoja amesema kwamba yeye mara nyingi akiwa anaingia kwenye daladala zile ambazo anasafiri kwenda sehemu moja kwenda, anatoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, kwa sababu ana kitambi kikubwa, akiingiaga mle huwa anaitunisha tumbo, alafu mwisho wa siku watu wanakuwa wanahisi ni mjamzito, kwa hiyo wampe siti. Unakuta daladala imejaa watu wamekaa level seat, alafu yeye anaingia anaamua kutunisha tumbo lake ili watu wamhurumie, sio kama huyu ni mjamzito. Jamani, sio vizuri kukaa kutembea kwenye gari amesimama wakati ana mimba, ila ni kitambi tu, anaamua acha nitunishe kidogo ili watu wanipishe niweze kukaa, lakini sio mimba. Kwa hiyo NANDY pia wanasema kwamba sio mimba ila ni tumbo tu, kitambi kimekubali. Sasa Juma Lokole yeye alikuja kuposti hiyo video
Habari za jioni wakubwa wenzangu, karibuni sana. Tumefurahi kwanza mmefika hapa kwa ajili ya mtoto wetu mpendwa Kenaya, ametimiza mwaka mmoja. Kwa hiyo naheshimu uwepo wa kila mmoja wenu. Najua mmekuwa na majukumu mengine, lakini kufika kwenu hapa imeonyesha ni upendo wa hali ya juu. Tunawapenda sana na tunawashukuru.
na akaja kusema kwamba NANDY ana mimba nyingine, kijana wangu binafsi ni mtu wa kazi bwana. Hii nguo ya NANDY inaitwa staki mchezo na mume wangu. Sasa NANDY akaja akamjibu Juma Lokole akamwambiaje? Juma Lokole, tumetumwa tuzaliane, Juma niache. Tumetumwa tuzaliane, Juma niache. Kwa hiyo maanake anasema kwamba yeye sasa hivi katika dunia hii kilichobaki ni kuongeza tu watoto, haya mambo mengine yeye hayajui, ni kuongeza mtoto, mtoto juu ya mtoto. Na watu wanasema kwamba hata kama akiamua kuzaa asubuhi na mchana, jioni, hamna shida kwa sababu ni mwanamke ambaye tayari yupo kwenye ndoa. Ni vibaya sana kwa mwanamke ambaye hana ndoa kuwa anazaa kama ambavyo anazaa huyu NANDY, kwa mfano Elizabeth Michael au kwa mfano Wolper au Vanessa Mdee. Vanessa Mdee ndo hajafunga ndoa, lakini naye pia aliamua kuzaa back to back, akazaa watoto wawili mfululizo. Lakini Elizabeth Michael yupo kwenye ndoa, alizaa back to back. Ndugu yetu Wolper yupo kwenye ndoa, alizaa back to back. Kwa hiyo hata huyu hapa NANDY akiamua kuzaa hivyo inakuwa sio case, kwa sababu as long as yupo kwenye ndoa hamna shida kabisa. Watu wanakuambia sio kama watu ambao wanazaa nje ya ndoa, inakuwa ipendezi. Basi kwamba kabisa mdogo wangu tumetumwa kuzaliana na kujaza dunia, acha uijaze, usiwe na shida kabisa. Basi kwamba pigwa mimba tena nyingine, sisi hatuna shida kabisa. Hongera mama, wengine tunatamani, ila ndio hivyo tena kwa kweli. Sasa kwamba utapata tu na wewe. Sasa kwamba nakubali sana, tuletee na kaanko sasa, maana wa kike tayari tunaye, tunataka na anko. Sasa kwamba no, usikate tamaa, usiumie kutopata mtoto. Mungu wetu anajibu. Usijikatie tamaa mapema bwana, hakuna ajuaye kesho yake. Mungu ni wa kila mtu, ukifika wakati wako utapata tu, kikubwa ni uzima. Wanamwambia huyu ambaye anasema kwamba wengine hawajapata na watamani kupata watoto, wanalia kweli kweli, ila wanamwambia kwamba usikate tamaa, usijisikie vibaya kwa sababu Mungu ni wetu sote, akifikia wakati wa kukubariki atakubariki na hamna shida kabisa. Wasi kwamba ulitakaje ndugu yangu apigwe bomu ama? Wasi kwamba Mungu ni wetu sote. NANDY ongela sana, kweli tumeagizwa tuijaze dunia, wewe ijaze kabisa, wala usiwe na wasiwasi, mimi nakupenda sana NANDY wangu. Wasi kwamba hata usikate tamaa mpenzi, mimi hivyo hivyo miaka 8 kuingia wa 9 Mungu akanipa, nimeshukuru sana, maana nilimaliza kila kitu nikasema sasa nasubiri miujiza kutoka kwa Mungu, na akasema kwamba naam, nilitenda miujiza na kwako pia atatenda kwa kila mwenye uhitaji atapata kwa jina la Allah. Tumwamini Mwenyezi Mungu, yeye ndo muumba wa kila kitu, atakupatia mtoto. Wasema NANDY za mama, wengine tunatafuta mpaka kwa mizizi hatupati. Dia Allah kukuzie na uongeze tena mtoto mwingine pale ambapo Mungu atamua ufanye hivyo. Wasema hilo ndo neno la NANDY. Sasa neno zuri kweli kweli. Lazima tuzae, maana tumeagizwa tufanye hivyo. Sasa tusipozaa maana yake tunakuwa tunakaidi amri ya Mwenyezi Mungu. Basi kwamba jamani, hiyo sio mimba. NANDY naye anawaenjoy tu jamani.
Hicho ni kitambi, anakula sana mindizi na michips ya kutosha, ndio maana tumbo linakuwa hivyo. Wasa jamani, Nandy umependeza sana. Hata kama huna mimba, ila mimi nakupenda sana dadangu kipenzi. Wasema Whozu anaangalia Lola wake sijui kafinywa na P wa Wolper au inakuwaje? Jamani, kutofautisha kitambi na mimba, maana wanawake wa Kilimanjaro wengi wanapenda sana mitulinga, ndo inawafanya waonekane na kama vile wana mimba, lakini kumbe wapi, ni kitambi tu. Wanasema kama ni kitambi Juma Lokole hicho. Wanasema kwamba Nandy, kama kweli una mimba hongera sana, lakini kama una mimba basi hongera pia, maana umekuza mtoto halafu mnafanana kweli kweli na kupenda mno. Wasema sasa si ana mume lazima azae Juma Lokole, hebu mwacha ushamba basi, mtu ameolewa kabisa, yupo kwenye ndoa yake, kwa hiyo kuzaa ni lazima Juma. Wasema wewe endelea kusifia wanaume wenzio tu, wewe huna hata wa kusingiziwa. Juma Lokole ana mtoto by the way, kwa hiyo anasema kwamba aendelee tu kusingizia, ana mtoto kabisa. Kazi fundi Juma, wewe ni mbea kweli kweli. Juma na wewe zalisha kilele, zalisha basi nawe upate mtoto. Sio kila siku wewe ni kuongeaga tu watoto wa wenzio. Na wewe tunataka mtoto wako, tunataka tuone binti yako. Nasema kwamba nasemaje? This time ndo ukubwa wa Nandy na Billnass unaonekana. Wanasema kwamba safi sana, safi sana Nandy pamoja na mume wako. Kama una mtoto basi Mungu amejua kukuonyesha ukubwa wake. Sasa kwamba Billnass pamoja na Nandy kama wana mtoto mwingi, kama wanataka kupata mtoto mwingine basi Mungu ni mkubwa sana. Mungu ni mkubwa mno na hongereni pia. Wengine huku tunatamani kupata watoto hao, lakini ndio hivyo hatuna. Watu wasema kwamba wakati wa Mungu ni wakati sahihi. Wakati wa Mungu ni wakati sahihi kabisa. Kwa hiyo nasema hivi, mambo yatakuja kwa mazuri hata kama huna mtoto. Wakati ukifika utapata mtoto pia na wewe, na wale kudharau watakuheshimu siku moja. Watakuona wewe pia ni wa thamani zaidi, na Mungu atakubariki, utakuwa na mtoto wako. Utapata mtoto wako na utafurahi kweli kweli kama ambavyo wanafurahi watu wengine. Bwana, mimi sio mwingiaji sana kwa comment yako hapo chini, lakini kama ni mara yako ya kwanza kabisa kutembea channel hii pendwa 2GETHER Online, basi nakuomba usahau kusubscribe kujesha kabisa unapata video zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati kutembea baadaye, endapo Mola akijali kwa taarifa na updates zote ambazo sisi tunapita nazo daily kutembea baadaye, endapo ja akibless. Mimi Kelly, Mr. Update wako kila siku. Usahau like na comment ili kuendelea kuenjoy taarifa zetu ambazo sisi tunapita nazo daily.